Uvutaji wa sigara nchini ni suala ambalo limekuwa donda sugu, huku baadhi ya waraibu wakiendelea kujistarehesha licha ya athari za uraibu huo. Ndiposa serikali imewataka watengenezaji wa bidhaa hizo kuzingatia masharti mengi kwa minajili ya kutunza afya ya Wakenya. Sheria hiyo ya kudhibiti tumbaku ya mwaka 2014 imeweka kinagaubaga masharti ambayo yanafaa kuzingatiwa na watengenezaji wa sigara. Mapendekezo ya sheria hiyo yakiwa maeneo ya kuvuta sigara, matangazo ya sigara, ufadhili kupitia sigara, upakiaji wa sigara, picha kwenye pakiti za sigara. Kwa mujibu wa sheria hiyo, wauzaji hawataruhusiwa kuuza sigara moja moja na itabidi wanunuzi kununua pakiti nzima.
Hii haiwezekani. Sasa kama mimi ni hustler na hustle na hii troli, sasa pesa ya pakiti moja itatoka wapi?
Kuna wale watu wata afford kununua moja moja na kuna wale wata afford kununua packet. Kwa hivyo hiyo yote ni kuuza sigara tu, haina tofauti ama ya packet ama ya moja moja.
Hiyo itafanya watu wengi waachane na sigara.
Huku baadhi wakifahamu fika madhara ya uvutaji sigara.
Na nimeona kwamba hazinipeleki mzuri. Nilikuwa na smoke almost 20 pieces per day. Haijakuwa ikinipeleka mzuri, hata imewahi ni affect mara nyingi. I've been to hospital.
Ilini affect na nikalala kwa hospitali na nikatumia pesa na sikusikia, nilisikia vibaya, lakini wakati nitoka tu nikaona, yani nikarudi tu kwa hiyo sigara, lakini bado niko tu kwa hiyo sigara.
Sheria yenyewe ikiwa ianze kutekelezwa rasmi, lakini sasa huenda ikacheleweshwa zaidi baada ya kampuni ya utengenezaji sigara ya BAT kuwasilisha kesi mahakamani kupinga baadhi ya masharti ya sheria hizo. Ni sheria ambazo zinanuia kuzuia uvutaji wa sigara miongoni mwa Wakenya ili kupunguza magonjwa yanayotokana na uraibu huu. Nasteha Mohamed, Nipashe Jumapili, Nairobi.